Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Baada ya kuchaguliwa kwa uongozi mpya huko nchini Lebanon, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewasili Beiruti siku ya Ijumaa katika ziara inayolenga kuunga mkono taifa hilo la Lebanon. Lakini katika ziara yake, moja kati ya jambo muhimu ambalo analizingatia ni pamoja na kuisaidia Lebanon ambayo ilikumbwa na vita dhidi ya Israel. Hata hivyo, amesema kwamba ataendesha harambee ya kuichangia nchi hiyo ya Lebanon. Kadhalika akieleza kwamba ni wakati ambapo kunapaswa kusitishwa mapigano ya moja kwa moja baina ya Hizbullah pamoja na Israel. Macron alikutana na waziri mkuu wa muda Najib Mikati alipowasili katika uwanja wa ndege wa Beirut, na anatazamiwa kukutana na rais wa Lebanon Joseph Aoun na waziri mkuu mteule Nawaf Salam. Anasema Bwana Macron, "Nimefurahi sana kuwa hapa na nilitaka kutoa shukrani zangu kwa waziri mkuu kwa kuiongoza nchi kwa muda wote kwa maslahi ya kila mtu wa Lebanon, na haswa katika miezi michache iliyopita ambayo imekuwa migumu sana na hasa kutokana na vita," alisema Macron. Mikati kwa upande wake amesema amezungumza na Macron juu ya hali ya sasa na umuhimu wa kuendelea kuisaidia Lebanon katika ngazi zote, kiuchumi na katika ujenzi mpya. Kwa mujibu wa Macron, amesema yuko tayari kuunga mkono Lebanon na anakusudia kujadiliana na Benki Kuu ya Dunia jinsi ya kusaidia kulijenga taifa hilo upya, hasa katika eneo la kusini mwa nchi hiyo ambalo limeharibiwa vibaya kutokana na makombora yaliyorushwa na Israel. Macron pia anatarajiwa kukutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye pia naye yupo huko huko nchini Lebanon katika ziara maalum. Katika kilele cha vipaumbele vya Macron ni uimarishaji wa mapatano dhaifu ambayo yalimaliza vita kati ya Hizbullah na Israel mnamo Novemba 27, lakini usitishaji huo wa mapigano unakiukwa kila siku na jeshi la Israel ambalo bado halijakamilisha kujiondoa kutoka sehemu ya kusini mwa Lebanon. Na hivyo rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ana mpango wa kuhakikisha kwamba hakufanyiki tena mashambulizi na Israel hairushi tena makombora dhidi ya watu wa Lebanon. Emmanuel Macron pia anataka kuunga mkono kuundwa kwa serikali haraka iwezekanavyo na anatarajia kuvihakikishia vyama vya Kishia ambavyo vinasitasita kushiriki katika uundaji upya wa mamlaka ya kiutendaji kupinga kile wanachokiita uviziaji wa kisiasa uliomwingiza Nawaf Salam madarakani kinyume na matakwa yao. Ili kufanikiwa, serikali mpya lazima iungane na lazima ifanye mageuzi muhimu kwa kurejesha nchi kwenye hali nzuri kulingana na Paris. Katika ziara hiyo ya siku moja, Emmanuel Macron anatazamiwa kukutana na rais wa nchi hiyo, spika wa bunge, waziri mkuu mteule na wawakilishi wa vyama mbalimbali vya kisiasa nchini Lebanon. Endelea kutufuatilia, utaweza kuyafahamu mengi ambayo yanajiri kila kukicha kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.